Hello, habari wapenzi wangu, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda kujifunza kitu kingine, na mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith, nitakwenda kuwafundisha somo lingine. Na leo katika darasa letu nimewaandalia kitu ambacho ni kizuri, tulishawahi kufanya lakini kwa nywele ambazo zilikuwa na dawa. Leo tutakwenda kuweka mirija katika nywele ambayo haina dawa. Kumbuka katika nywele ambayo ilikuwa na dawa tuliweka mirija yetu kwa kutumia rotaboard pamoja na mirija, ndio tulikuwa tunatumia hivyo vitu. Lakini leo tutakwenda kutumia gel. Kama mnavyoona gel tutakayotumia leo tunatumia Soft Free. Tutakuwa na kitana chetu hapo kama video inavyoonyesha, then tutakuwa na mirija yetu. Hatua yetu ya kwanza kama mnavyoona, utachukua jeli unapaka. Mteja wetu tunamweka wei, ndio maana tumepasua hapo, anataka anapotoka kuweka mirija iwe na wei. Kwa utapaka, usipake kichwa kizima kama tunavyoweka rotaboard. Hii utakuwa unapaka kwenye kipande ambacho unakuwa unaweka, then ukishaweka jeli yako unaweka kama hivyo. Ndio zoezi letu ambalo tutakwenda kulifanya leo. Video yetu nyingine ipo kwa wale ambao wasiojua kabisa, kuna video ya kwanza ambayo ipo, tulifundisha jinsi ya kuweka mirija kwenye nywele ambayo ina dawa, ambayo nywele ambayo ina dawa unatumia rotaboard. Unaweka rotaboard yako baada ya kuziosha nywele zikiwa na unyevu, alafu ndo unaweka mirija yako pamoja na kutumia chupio. System ya kuweka mirija ni hii hii, lakini tofauti tu ni vile vitu ambavyo tunapaka. Na kwa nywele ambayo ni yana natural, tunatumia nywele ambayo ni kavu. Hiyo nywele hapo haina maji, ni kavu kabisa, ndio tunamweka hivyo kama mnavyoona. Yes, kama mnavyoona ni nywele ambayo ni kavu, tunaipaka jeli then ndo tunamweka mirija yake. Lakini kwa nywele ambayo ina dawa unamuosha nywele inakuwa na maji, afu then ndo unaweka ile rotaboard, alafu unamweka mirija kama video yetu inavyoonyesha hapo. Lakini leo tunafanya kwenye nywele ambayo haina dawa. Niliahidi nitaleta hilo somo na wengi walitamani kuona kwa nywele ambayo ina dawa unatumia nini. Kwa una wajibu unatumia styling gel yoyote, sio lazima iwe Sofree, inaweza ikawa Eco, inaweza ikawa ya Movit, inaweza ikawa ya Radiant, yoyote ile ambayo unaweza kutumia wewe, lakini iwe styling gel ile ambayo unaweza ukagandishia nywele, ile tunabaniaga nywele maharusi nini, unaweza ukatumia yoyote ile. Jinsi ya kuweka mirija ni hivyo. Kama unaweka wei, utaanza kwenye ile wei, utakuja kama ni upande wa kulia, utakuja mpaka kulia na zinapoishia utakuja upande wa kushoto, then utamalizia nyuma. Lakini kama hauweki wei, utaweka tu kama tunavyoweka rola kawaida, unaanzia mbele kurudi nyuma. Kwa tuwe pamoja tuangalie video tunavyoonyesha hapo jinsi ambavyo wanaweka mirija. Nafikiri kuweka mirija kila mtu anaweza, ni kama tunavyoweka rola tu, unaweka unazungusha kama hivyo video inavyoonyesha, then unaweka chupio. Kwa chupio ndio inakusaidia kukaza hapo chini. Kwa tuone mpaka mwisho video yetu itakavyoenda kuwa. Baadaye akimaliza kuweka lola atakuwa na muonekano gani. Kwa tuwe pamoja jamani, tuangalie. Napenda kuwasisitiza pia, tunazidi kuongea kila siku jamani, ni swala kwa wale ambao watapenda kujifunza vitu vyote hivi viko darasani. Sisi tunapatikana Tegeta, Tanzania, na mafunzo yetu yote ni ya vitendo. Ada ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Utajifunza kila kitu kinachohusiana na masuala ya ususi kwa kutumia mikono yako jamani. Kila kitu tunafundisha kwa vitendo, na mafunzo haya mnayoona hapa yote utayapata darasani. Hakuna hata kimoja ambacho utakiona hapa utakikosa darasani, na inawezekana pia darasani vikawa na vingi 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 vingine ambavyo ni vya ziada, tutavikuta darasani, na mafunzo yote ni ya vitendo. Utajifunza kupamba maharusi, kufanya makeup aina zote, kufunga marembo aina zote, na kubana style za nywele pamoja na ususi aina zote, na ujuzi wote wa saluni kwa shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Yes, sasa naona tayari mrembo wetu alishaweka lola. Kama mnavyoona tumekata kidogo hapo, ameweka zile lola nani mirija yake. Baada ya kumaliza ataingia kwenye dryer, atakaa mpaka zitakapokauka. Na huo ndo ukawa muonekano wa mwisho baada ya kutoka. Jamani, hiyo ni natural hair. Naona mnaona jinsi alivyopendeza mrembo wetu, ina muonekano mzuri na kubadilisha, unakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa leo mimi naona nimewaletea kitu hicho, naomba niseme bye.